Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Mr. Lee akanifungulia mlango. Nifungulia mlango nikaingia ndani kwangu, nikaenda nikatulia. Kafanya mambo yangu ya kula nini, kajimwagia maji, nikatulia kuweka akili yangu sawa, Babu Sefu.
Mm.
Namaliza kuweka akili yangu sawa, Mr. Lee huyu anakuja anagonga kaka kaka, Abdul, yeah. What is happening, Abdul? Tell me the truth. Kaambia I got one of my brothers, Mr. Lee, they step in knife. Where? Philippi. Anaambia Abdul, you think I'm stupid? Every day I'm telling you, you mustn't like to go Gugulethu. Every day I used to telling you, don't go Gugulethu. I know those black people of Cape Town, they are stupid. You can have your fucking stupid money on your pocket. Whatever they see, they're going to rob you and stab you at the knife. That's why I used to told every day to remind you, you mustn't like to go in Gugulethu. So you see now your brother is staying in Philippi, they already step in. Abdul, watch yourself. Anaambia Abdul, jiangalie wewe mwenyewe, sio jiangalie.
Mwenyewe.
Nikamwambia, shukran Mr. Lee to told me that. Nikamwambia okay. Huyo akatoka zake nje. Babu Sefu mimi nimekaa mle ndani. Katoka Shaka Zulu anakuja Bunju. Sasa hisia zinanijia, hii next time nitakuja kuwa mimi.
Mimi.
Kwa sababu Waswahili wanakuambia ukimwona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji, yani jiweke tayari tayari, yani ujue nawe dakika yote utakuja kunyolewa.
We tia maji eh. Jeke sawa. Kunyolewa. Mm.
Nasema da. Ha. Nasema haya yote ana Mungu haya bwana. Mimi sina wala siyawezi, au sio Babu Sefu?
Mm.
Basi ile Jumatatu mi huyo na Mr. Lee tukaenda zetu kazini.
Mm.
Blue Down yule. Kenda zetu Blue Down.
Mm.
Kenda Blue Down
Aha.
tukakaa kama nusu saa hivi, akanambia Abduli, today I want to take you to go there in a gas station which I was buy it.
Eh. Mm.
Basi ile saa 4 tu Mr.
Mm.
Lee akanichukua mimi kule.
Eh.
Tukaenda kule alikonunua ile eneo lao la kuuza gesi.
Mm.
Kanipeleka kule Babu Sefu.
Mm.
Sasa aliponipeleka kule, kumbe kule nilitakiwa twende nikakusafishe mle ndani.
Mm.
Kaenda nikasafisha mule, kukaja engineer mmoja yani.
Mm.
Alikuja kuangalia zile tenki za kutia gesi kwamba bado zina muda wake kamili au zimesha expire.
Zimeisha. Mm.
Akaja yule kaburu akaangalia angalia mule ndani, kampeleka mpaka chini huko, nikaenda naye ambao kumewekwa mtungi ule mkubwa wa gesi.
Mm. Mm.
Nikaenda akagonga gonga huko akaangalia, akagundua kama kuna vitu vimekwisha.
Mm.
Akamletea Mr. Lee, akampa ile oda yake yote ya vile vitu.
Vitu eh.
Basi nimeshasafisha mote mule, Mr. Lee anambia Abdul, let us go in home. Manake tumekaa kule kutokea ile saa 4 mpaka saa 9.
Mm.
Basi kaondoka na Mr. Lee tukarudi nyumbani Jumatatu hiyo.
Mm.
Katulia zangu home pale. Nikasema ngoja nimpigie simu Konjani kama kaenda kumwangalia yule Bunju wale kule.
Mm.
Pigia simu. Ile kadi tena alonipa Mr. Lee, nishamuuliza.
Ishakuwa ya kwako au
Nimemuuliza akaniambia hiyo we piga mpaka ishe hiyo.
kadi yako? Mm.
Ilikuwa inakaribia sijui shilingi 4,000 na kitu hiyo.
Mm. Randi
Kadi ya 4,000 ile. Akaniambia we tumia tu hiyo Abdul. Nikamwambia haya. Sikumpigia Kunjani, anambia bwana mimi nimeenda sio kule. Kamuuliza umempelekea chakula? Anambia wewe kule hakupelekwi chakula bwana, sio kama hospitali za Bongo.
za kibongo
Kule kila kitu wanapewa huko huko. Nikamwambia hapo hapo. Je, hakuna deni lolote la malipo? Akanambia pia hakuna. Nikamwambia hapo hapo. Kunjani vipi lakini kaamka? Anambia bwana kaamka sio, lakini ule mpira bado ana, na nimeulizia nimeambiwa atakaa nao kama siku 4.
ana wakutoa uchafu tumboni
Toe chafu tumboni, maanake vile visu vingine alivyopigwa vimepiga mpaka ndani.
ndani. Mm.
Kaambia poa bwana, mimi siku yote ya mbeleni nikipata nafasi nitakwenda kumuona.
Mm.
Anambia poa bwana, lakini nenda kamwangalie ndugu yako bwana, anakuulizia sio.
Mm.
Nikamwambia poa kama ananiulizia ndugu yangu.
Mm.
Manake leo yeye, kesho nitakuja kuwa mimi sio.
Mm.
Sijui nini kinachoweza kutokea, alafu maisha si tuko mbali na makwetu sio.
Tokea. Mm.
Yani tuko kama sisi. Unaona bwana. Basi Babu Sefu da, nimekaa kichwa kinaniuma, nasema da, nishampoteza yule Shaka Zulu na leo hii juzi Bunju naye kapigwa visu. Maisha vipi haya? Babu Sefu, ujue maisha kuna watu wako South Africa, lakini sasa hivi ninavyokuambia wanataka warudi nyumbani lakini hawawezi.
Mm. Kwa nini?
Utarudi vipi wakati una nauli? Mtu kwenda kujipeleka polisi anaogopa, hataki.
Na kesi kibao labda.
Au pia anaona kurudishwa kwake mpaka apelekwe Lindela Johannesburg, akakae Lindela miezi 3, manake Lindela ni kama jela ya foreigner ambao wanataka warudishwe makwao, ndo mnawekwa pale Lindela.
Mm. Mm.
Sasa mpaka serikali ile South Africa inapoleta ndege najua walotia saini wangapi, manake ukipelekwa pale Lindela inabidi kama unataka kurudi kwenu mnaletewa form, mnatia saini wewe mwenyewe kwamba nataka kurudishwa.
Sasa mwenyewe
Sasa kuna wengine wanataka kurudishwa, wengine hawataki.
home hataki. Kwa kama hutaki unabaki pale
Akiletewa zile fomu zikiletwa, wewe uzitaki zile, na utabaki mule mule ndani
mpaka ukome.
mpaka utatia akili.
Ha, Tanzania tuna mfumo wa
Na siku nyingine sasa wanakuja makaburu wa kulazimisha si.
mm.
Babu Sefu. Na wajomba, wajua Babu Sefu, sisi tunaona Tanzania, si tuko wanne.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Mm.
Kaburu mmoja anashika Watanzania wanne.
Kivipi yani?
Sikakamata hapa mkono huu kakamata wawili, mkono huu kakamata wawili, kanyanyua. Anawatoa mle Lindela mle. Anatiwa ndani ya gari kwa nguvu. Manake watu wengine wanakimbilia juu ya madari, wanajificha ndani huko ya madari, hawataki kurudi. Mule mle ndani ya ile Lindela mwingine anauza bangi, mwingine anauza unga. Sasa anakuwa anachanga mle. Na Waangola nani? Sasa unajua nchi ya kisheria hawezi kukulazimia.
Mm.
Lakini sasa ukikaa sana mle ndani kama miezi 6 hivi mwaka, wakiwa wanakujua huyu kakaa miezi 7 au mwaka, basi wanakuja kutafuta jina lako.
Lazima
Yaani siku hiyo utakutana na watu wameingia watu Babu Sefu mrefu kama mlango ule. Yaani ukiingia hivyo tu ujue wabongo wote wanachanganyikiwa humo ndani. Yaani anataka kwenda kwenye dari, anataka kwenda kujificha wapi, sijui kila mtu anatafuta mwenyewe mwenyewe, lakini utoki nje ya pale.
atata chaka lake mwenyewe.
Maana hizo nyenge zilizopigwa huko juu huwezi kupanda ukatoka. Sababu Sefu da, nasema ubunju, hii matukio kama haya ya nini haya? Mimi sijui moyoni sio.
Mm.
Basi ilifika Jumatano moja mimi nikasema ngoja nikamwangalie kule Huritiskiu.
Mm.
Nikaenda kule kumwangalia.
Mm.
Sasa katika kumuuliza vipi, ananiambia Amani Kajole, unakumbuka wale wajomba waliowakaba ile nyuma?
Mm.
Kumbuka Babu Sefu aliwakaba washikaji Bunju usiku, alafu yeye alikuwa kavaa kama za kibongo.
Mm. Akajifanya kama ninja za nishamjua.
Sasa katika ile kukaa, kumbe zile stories zikaja
Zikavuma, zikavuja.
zikavuja. Wale wenyewe sasa wakaenda wakajua kwamba alotukaba siku ile ni yule mbongo.
Mm.
Ndo akaja wakamchimbukia.
Mm.
Ndo hapo sasa alipotokea mapigano.
Na miaka imepita hiyo.
Imepita kama miaka miwili hivi.
Mm.
Lakini wakaja wakajua.
Wakajua
Na ile bunduki yao walikwenda wakarushiwa wakaipata.
ndani. Mm.
Lakini wakaja wakajua bwana kwamba mtu fulani ndo alofanya tukio hili. Ndio hiyo wakamfuata, wakawa wanamtafuta.
Kwa wakarudisha kisasi.
Lakini ile geto kule akawa kaliacha lile. Akawa anakaa huku kwenye kambi ya Waislamu huku. Sasa wakaja huku huku. Ndio alikokuja kuzipiga nao sasa.
Mm.
Naambua siku hiyo wabongo wote walikimbia, akawa kabakia yeye peke yake katika uwanja ule wa ile kambini pale.
Mm.
Anachomeka na yeye anachomekwa.
Piga nikupige
Unaambua mpaka wale Wazulu wakosa wale walikuwa wanne, ilibidi wote waende
nduki. Lakini ushamtia visu sana tayari.
sana. Matobo karibia nane Babu Seif. Yaani ile sehemu mbaya ya umu, acha sana umu yani. Acha kwenye umu mikono umu alipokuwa anakamata visu watu wanavuta.
Zake zipo tu. Zake zipo zilikuwa.
Mungu Na alikuwa mpaka kisu anakishika, kikishika na anakita. Unaona minyana wanavuta, wakivuta ikishatoa kakita mara mbili. Alafu ujue kosa na kitu gani Babu Seif eh?
Mm.
Unaona kwenye uso wako hivi.
Mm.
Ukiwa na ngeu za umu wanakuogopa.
Mm.
Lakini ukiwa na ngeu za huku, unaona huyu mchumba tu.
Mm.
Huyu alikuwa anakimbia ndio maana akapewa ngeu.
Za nyuma.
Lakini ukiwa na ngeu za umu wanaona huyu jasiri, yani alikuwa na fesi mapambano.
Sasa kama Bunju
Umu moto amemkosoa kosoa na umu. Hapo ndo alibakia sasa na mangeu, yani alikuwa siku zote hana ngeu. Lakini tukio hilo ndo lilimpa ngeu za kinoma noma. Za mbele ya uso hii.
wewe mwenyewe huna.
Mimi sina Babu Seif, mimi sina. Mimi Babu Seif mimi kwa Mr.
Ndio unayo.
Lee kumenisaidia sana.
Eh. Ungesema kama mstadi ungekuwa hatari.
Ya bwana Babu Seif ingekuwa kitambo, yani kitambo.
Au ungekuwa ushakufa sasa hivi hatuna Ras Kajole tena.
Yani kuliko Mr. Lee, ule Mr. Lee yani imeniweka katika yani. Manake kila na huku sky sana huku, narudi zangu kule home, natulia, asubuhi naenda zangu kazini, zapita siku.
Mm. Mm.
Ndio nilipokwenda kumwangalia sasa, naambia bwana wale wajomba wale, na sijui nani alowaambia. Na kama nitakuja kumjua wewe ni Kajole, nikamwambia nini? Hayo achana nayo hayo. Hayo yashapita.
Yashapita.
Naona Babu Seif.
Mm.
Babu Seif alafu wakosa wana staili za kufundishana kupiga visu. So sisi wabongo hatuna utamaduni huo, lakini wakosa wanazo staili.
Mm.
Yaani ananunuliwa kondoo yule, Anatolewa utumbo yule kondoo, labda tunamchangia tuko watu 7.
Mm. Mm. Mm.
Tunamchangia yule kondoo.
Mm.
Alafu anatolewa utumbo ule.
Mm.
Au sio? Au mwingine hatolewi utumbo.
Mm.
Anachukuliwa ananing'inizwa vile vile mzi.
Mzima.
Alafu sasa unakuwa na kisu kama nyinyi watano, kila mtu ana kisu chake.
Ah.
Yaani mnampiga pale juu mpaka anade.
Ah, deni.
Na kile kisu unatakiwa ukipiga, yani kipite kwenye nyama ya nje mpaka kitokee ndani.
Upande wa pili. Ndani ya tumbo.
Sasa kama utaweza pia kulenga moyo uliokuwepo pale katika yule kondoo, kupitisha kisu kwenye pachupachu za nini?
Za mbavu.
Za mbavu. Sasa ndio unapiga kisu na ngozi yake na magoya ile, mpige kisu mpaka kitokee huko. Sasa vikitokea vile, yani ndio ina maana wewe unajua jinsi gani ya adui yako mpige kisu mpaka
Kiingie
Yani hizo ndio huko akiwepo huko kwenye nini zao huko za mila huko, ndio unapofanya vitu kama hivyo.
za kosa za kufundisha. Mm.
Basi Babu Seif mimi nilipokaa kule da, nikamwambia Bunju pale hospitali, nikamwasa sana. Ndugu yangu, achana na lolote lile, mradi hapa sasa hivi una hema, uko vizuri, au sio bwana? Ondoa habari za visasi. Yaani ukitoka hapa si tutafute chumba sehemu nyingine ukae. Ah bwana, mimi nikadole bwana, chumba sehemu nyingine bwana, labda nitaenda kukaa NY11 kwa mama yule. Nikamwambia kwa mama utaenda kukaa? Akaniambia mimi nitarudi kwa mama kule kwenda kukaa.
Kaambia haya, kama utarudi kwa mama, mama mimi nitamwambia. Mama hana noma wala ana matatizo.
Mama
Sema matatizo wenyewe wenyewe ndo mlia sababisha kuleta marafiki ambao kule ni mitaa yao, alafu ni watu wa matukio Bunju.
nilianzisha
Kaambia mimi Kajole, mimi nda pale ndakaa peke yangu, sitaki mbongo hata mmoja, wala simtaki Ngulego. Ngulego yuko wapi sasa hivi? Anambia mimi Ngulego hata sijui, nasikia yuko Nyanga East huko. Yuko Nyanga East, yuko na machizi wake huko 27, maanake Ngulego ujue ni 27, namba yake hiyo 27 hiyo.
27.
Kaambia poa. Wewe bwana una muda gani hujakutana na Ngulego? Nikamwambia mimi sijakutana na Ngulego sasa hivi naenda hata mwezi wa 4 sijakutana naye. Poa mani Kajole ndugu yangu. Poa, anaambia da, hapa kichwa wangu jua kuwa nimepigwa dozi zote, lakini bado hapa ninasikia rosto kama wazimu. Kaambia unasikia rosto? Anambia mimi Mani Kajole nasikia rosto ile mbaya, nimepigwa dozi kibao madawa, lakini nasikia rosto. Kaambia sasa hapa kama utaupata unga hapa utafanyaje? Hapa mimi nikiupata unga na sniff tu Mani Kajole. Aniboma ni safe.
Ah.
Mwenyewe naona wewe kweli unga nuksi.
Ah.
Yani hizo dozi alizopigwa yule jamaa, lakini bado akwambia anasikia roho.
Ah. Ah. Arosto.
Yani na kama hivyo unavyoona macho yako yanapotoka machozi, na mtu wa rosto anakuwa hivyo hivyo.
Ah. Sasa mimi hapo usingizi huo.
Na mtu wa rosto sasa ndo nakupa mfano, mtu wa rosto anakuwa hivyo hivyo, miayo kibao, alafu macho yale na yanalengalenga, saa nyingine mpaka machozi yanatiririka yanayafuta.
Ah. Yamtoka.
Naambia Mani Kajole hapa nasikia rosto mpaka sehemu zote za mwili. Ananiambia vile nasikitika, naona ndugu yangu angekaa hata wiki mbili huku hospitali, huyu angekuwa pia hayo rosto zimemtoka.
Afadhali. Mm.
Kaambia ngoja basi ndugu yangu, vyoo viko wapi? Anambia vyoo viko pale ndani humo humo odini humo.
Mm.
Nikaenda chooni kule. Kwenda chooni Babu Sefu kule chooni.
Mm.
Nataka nifanye hivi, naangalia hivi, naona jicho la mwewe laniangalia. Chooni kuna kamera.
Ah. Ah?
Nikaona huyu nitapata vipi, nitamsaidia vipi? Chooni kwenyewe kuna nini?
Kamera.
Kamera.
Sasa mtu anaenda chooni kama anajisaidia haja kubwa inakuwaje sasa? Inammulika.
Kule vyoo vile vya kule, vile vya kwenda haja kubwa kule viko nusu.
Mm. Mm.
Yaani ukikaa kwenye sinki ile kamera iko, lakini ukisimama ile kamera inakuona kimo hichi kuja chini.
Haikuoni. Mm. Ya kuona.
Sasa hivyo nilipogundua hivi, huko kuna sinki, mimi nikaenda kule chooni kule nikakaa kwenye sinki. Teremsha suruali yangu nikakaa kwenye sinki. Nilipokaa kwenye sinki naiona ile kamera, lakini nimekaa hivi. Najikamua, kumbe natoa kwenye soksi nikafunga na